Mtumishi wa Mungu na huyu anatusikiza atambue. Kwa wale ambao wana matatizo ya ndoa, wana shida vitu kama hivyo, tunawasaidiaje labda kabla tujaendelea hizi
Ndio maana nimesema mtu huyo akaribie pale kanisani.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu vingine vinaharibu ndoa, lakini labda ni vitu tu ambavyo vinahitaji maombezi na ndoa ikakaa vizuri.
Na ushauri.
Kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu vingi. Lakini pia inawezekana wanashindana kwa sababu tu ya vitu vidogo ambavyo wale watu wakija pale unawashauri.
Okay.
Kwa mfano, kipindi kile ambacho uliniita, mtu alipiga simu akaniuliza, akaniambia hivi, mchungaji, mimi mume wangu ananilalamikia kwamba sizungumzi wakati wa tendo la ndoa.
Ndio. Siku ile pale nakumbuka. Okay, ndio.
Sizungumzi. Manake nini?
Inakuwaje? Ah, sasa hajui.
Hajui manake nini.
Sasa mama wa ndoa tunaye jamani, kupitia kliniki ya ndoa.
Kwa hiyo akanipigia, nikamweleza na nikamwambia unatakiwa kufanya moja mbili tatu.
Umeona sasa?
Lakini nikaja kugundua pia kuna kosa kwa mwanaume.
Ndio.
Umeona?
Hajamwambia ukweli au shida nini?
Mbali ya kumwambia ukweli, unajua mtu mpaka zungumze umemfanya zungumze. Sasa nilipomuuliza, je, unajisikia vizuri kwenye tendo la ndoa?
Okay.
Akasema sijisikii vizuri. Kwa nini? Ni maana yake hakuna maandalizi ya hiyo kitu.
Okay.
Kwa maana yake hapati raha. Ili mtu azungumze, maana yake apate raha.
Okay. Lazima hakuna maandalizi pale.
Kwa naye mwanaume ana shida.
Okay.
Kwa wakifika pale tutawapa ushauri. Tunawaeleza kwamba hapa unakosea ni moja mbili tatu. Mimi nimekuwa nikiwasaidia watu hivyo kwamba fanya moja mbili tatu. Saa zingine ni majibu tu mabaya, labda mmoja kati yao ana majibu mabaya.
Ndio. Okay.
Unamwambia sasa badilika katika kujibu, badilika katika kufanya, badilika katika kusema, badilika katika kutenda.
Fanya hivi.
Saa zingine mtu tu hajajua. Kwa ukimshauri anabadilika.
Okay.
Waje pale.
Sasa unayo nafasi ya kuweza kutushirikisha pengine kuhusiana na masuala ya ndoa, lakini mbali na hivyo kuna baadhi ya watu unakuta wana shida kweli kweli. Kwa sababu tukisema ndoa ndio familia kiujumla. Sasa kupitia nambari 0652 72 76 76. Narudia tena hapo, nambari ambayo utatuandikia ni 0652. Niko sawa hapo?
72 6 76.
72 76 76. Niandikie hapo, nitasoma sasa hivi ujumbe wako, lakini mara baada ya kipindi sasa unao nafasi ya kupiga na ukazungumza moja kwa moja na mama wa ndoa kuhakikisha kwamba anakubariki na anatazama tatizo ambalo pengine uko nalo. Hiyo kwa mfano mimi sasa hapa naweza nikajisemea, nitasema off mic. Juzi wakati narudi, mama watoto wangu kanuna. Sasa akawa jiuliza nimekosea nini? Mtu ananuna tu. Sasa hivi utanishauri nje ya mic. Maana mama.
Haya, tunaweza unaogopa.
Sasa mama unaanza sasa.
Inaweza ikawa hata faida kwa mtu mwingine sasa.
Haya sawa. Bado tuko na mada yetu msikilizaji ambayo tunaangalia kuhusiana na masuala ya ndoa. Mama tena nataka nimwage hapa hapa sasa naona inazidi kuwa balaa. Tunaangalia kwa nini watu wanachokana mapema ndani ya ndoa, kwenye ndoa zetu hizi tunazofunga. Juzi tu umefunga ndoa, kesho mnachokana mapema. Utatuandikia, utapiga simu mara baada ya kipindi 0652 72 76 76. Haya, unaporudi pale nyumbani umemkuta mkeo kanuna, kakasirika. Vita hiyo, mimi nimetoka kazini. Nifanye nini mama tumrejeshe katika hali ya kawaida kabisa?
Narudi tena kwenye pointi nyingine sasa.
Ya pili hiyo.
Ya pili.
Okay.
Biblia inasema hivi, Mungu alitoa vitu viwili.
Ndio.
Akasema mwanamke, hiyo nayo ni sababu nyingine inayosababisha kuchokana mapema.
Ya watu kuchokana ndani ya ndoa.
Na hii ndio konki hii.
Sasa mimi sababu yangu ni ile ya nikirudi nyumbani kukutana umenuna.
Ndio nakuja sasa, nakuja. Nakuja.
Ndio.
Biblia inasema hivi, enyi waume.
Sisi hapa wakina baba.
Enyi waume. Ehe, hiyo sababu nyingine hiyo.
Ndio.
Enyi waume wapendeni wake zenu.
Zenu.
Sawa?
Ndio.
Kama Kristo.